Kwa hivyo nadhani kwamba mkereketo wangu wa lugha mahali ulipo, Maulana amekujalia ukaona Jumatano ambayo Maulana ametujalia sisi zote tukaweza kuona. Nami naitwa Ustadh Kaka Mnae kama ilivyo ada kwenye kipindi cha leo, na ningependa kuchukua fursa hii na pamoja na abra hii kuwakaribisheni kwenye kipindi hiki murua kabisa, kipindi Uketo wa Kiswahili. Kumbuka kwamba uketo ni undani kabisa ama kina cha kitu. Kwa hivyo uketo ama jina ama tunaweza zungumzia kwamba anwani ya kipindi hiki, anwani ambayo ni Uketo wa Kiswahili, ni anwani ambayo kwa njia moja ama kwa njia nyingine inafaa kwa sababu tunaangazia masuala ya kina zaidi ya Kiswahili, ndiposa tukaita Uketo kwa Kiswahili. Ni mie mwasilishaji wa kipindi hiki, mwasisi wa kipindi hiki, Ustadh Kaka Mnae kama ilivyo ada. Nawe uliko majumbani ulipo, nadhani kwamba Maulana amekutunza, na nachukua fursa hii kuwakaribisheni kwenye kipindi hiki Uketo wa Kiswahili. Mada ya leo ningependa tuangazie mojawapo ya kipengele katika sarufi, na kipengele hiki ni kipengele ambacho kinataguzana sana na maswala na swala la aina za maneno. Kumbuka kwamba katika Kiswahili tuna jumla ya aina 8 za maneno, kama ilivyo katika lugha ya Kiingereza ama somo la Kiingereza ambapo huwa tuna aina 8 za maneno. Pia katika Kiswahili utapata kwamba tuna jumla ya aina 8 za maneno. Lakini kabla hatujaanza, ningependa kwanza nikuombe ewe msikilizaji mahali ulipo, kwa heshima na taadhima kuu uweze kubonyeza ama kusubscribe, ndiyo tuweze kuandamana sako kwa bako hadi tamati mwa kipindi hiki. Kwa hivyo hapo kwenye YouTube subscribe ndio tuweze kuandamana mpororo pamoja tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwanza kwa hivyo turudi katika kipindi chetu na mada yetu ya leo, mada ambayo tunaangalia aina za maneno. Tunajua kwamba katika Kiswahili tuko na nomino ama ukipenda majina. Hiyo ndiyo itakayokuwa mada yetu siku ya leo. Tuna vivumishi ambavyo ni maneno ambayo yanaeleza zaidi kuhusu nomino au viwakilishi vya nomino. Tuna vitenzi ambayo yanaonyesha matendo. Tuna vielezi na tunajua kwamba vielezi ni yale maneno ambayo yanajaribu sana kueleza zaidi kuhusu aidha vitenzi, vivumishi ama vielezi vingine. Kwa hivyo maneno hayo tunayaita vielezi. Tuna pia viunganishi. Tunajua kazi ya kiunganishi ni kuweka pamoja neno na neno jingine ama sentensi na sentensi nyingine. Kwa hivyo kuna viunganishi. Kuna vihusishi, na tunajua kwamba kazi ya kihusishi ni kwamba vihusishi mara kwa mara ni yale maneno ambayo yanajaribu kutuelekeza tujue mahali alipo mtu ama mahali kilipo kitu. Kwa hivyo ni vihusishi hivyo. Tutaangalia wakati fulani kuhusu kuhusiana na vihusishi hivi, kwa sababu tunajua kwamba vihusishi navyo ni vya aina mbalimbali. Kando na vihusishi kuna vihizishi ama ukipenda pia tunaita viingizi. Navyo viingizi kama vile tunavyojua yanajaribu kudokeza ama kuonyesha zile hisia za ndani za mtu. Zinaweza zikawa ni hisia za mshangao, Huenda zikawa hisia za furaha, kuna hisia za dharau na kadhalika. Kwa hivyo maneno hayo huitwa vihusishi ama ukipenda pia tunaita viingizi. Kunao viwakilishi, na tunajua kwamba kazi ya viwakilishi ni kwamba viwakilishi ni yale maneno ambayo yanajaribu sana kuchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo ni kibadala cha nomino. Ninaposema kibadala ni kwamba ni neno ambalo utaitumia badala ya nomino. Kwa hivyo endapo nomino ingetumika katika sentensi, basi pale pale ndipo kutakapokuwa na kiwakilishi ama kibadala cha nomino. Kwa leo mada yangu, mpenzi wangu msikilizaji, mkereketwa wangu wa lugha, ningependa tuweze kuzungumza kuhusu nomino. Na nomino ni vyema tujue kwamba nomino ni neno ambalo linajaribu kueleza ama kutoa taarifa zaidi ama kumtaja mtu, na sana sana ni mtu binafsi ama mtu mahususi. Unaposema Bakari, jina la mtu hilo ni nomino. Unaposema shamba ni nomino. Unapotaja dawati ni nomino. Unaposema shangingi ni nomino. Unapozungumzia husuni ama gereza, kumbuka husuni ni gereza, ni nomino. Unaposema Mlima Kenya ni nomino. Unaposema kwamba Ziwa Victoria ni nomino. Unapozungumzia Ushelisheli ni nomino. Kwa hivyo neno ambalo linataja mtu, kitu, mahali au hali, neno hilo huitwa nomino. Kwa hivyo tunapotaja ama tunapotaka kuweza kung'amua ama kuweza kumaizi nomino, basi tunasema nomino ni neno ambalo linamtaja mtu, neno ambalo linakitaja kitu, neno ambalo linataja mahali ama neno ambalo linataja hali fulani. Nomino hizi, mpenzi msikilizaji, twajua kwamba ni takriban nomino za aina karibu sita, na mojawapo ya nomino hizi ni nomino za pekee ama nomino ya pekee, iwapo unazungumzia kwamba ni nomino moja. Nomino ya pekee ni nomino basi ambalo linamtaja mtu binafsi, mtu mahususi kabisa. Kunradhi. Kwa mfano, nadhani kwa baadhi yenu mmesoma riwaya ya Mwisho wa Kosa. Kulikuwa na yule binti aliyeitwa Monica kwenye riwaya hiyo. Monica ni jina la mtu, kwa hivyo ni nomino ya pekee. Rashid kwenye kitabu hicho ama kwenye riwaya hiyo ni nomino ya pekee, Rashid. Waziri Matata kwenye riwaya hiyo ni jina la mtu binafsi, ni nomino ya pekee. Mzee Haji ama Muhaji, Waziri Selemani na kadhalika ni jina la mtu. Kidogo tu, poleni. Kwa hivyo endapo nomino inataja jina halisi la mtu, ni nomino ya pekee. Nomino ya pekee pia inataja mahali maalum. Unaposema kwa mfano Wahabeshi, najua kwamba ni taifa la Ethiopia, kwa Kiswahili tunaita Uhabeshi. Ushelisheli, Seychelles. Uturuki, taifa la Turkey kwa Kiingereza, Uturuki. Uchina, Ujerumani ama Germany. Afrika Kusini, taifa la Uganda, Tanzania ni nomino za pekee.
Nomino za pekee pia hujumuisha majina ya siku. Unaposema leo kwa mfano ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, nomino za pekee hizo. Unapotaja maziwa kama Ziwa Victoria, Ziwa Albert, nadhani ni taifa la Tanzania. Unapotaja hata mito kama mto Turkwel, mto Nyando, mto Tana, ni nomino za pekee. Majina ya miezi, Januari, Februari, Machi, ni nomino za pekee hizo. Kwa hivyo tuelewe kwamba nomino za pekee ni zile nomino ambazo zinataja mahali maalum, watu binafsi, ama nomino ambazo zinataja siku, miezi, mito, milima na kadhalika. Sifa mojawapo ya nomino hizi za pekee ni kwamba hata zikiandikwa katikati mwa sentensi, nomino hizi huanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo ifahamike kwamba nomino hizi ni sharti ziweze kuanza kwa herufi kubwa. Aina ya pili, kando na nomino za pekee, aina ya pili ya nomino ni nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina ni nomino ambazo asili yao ni vitenzi. Nikisema kwamba ni nomino ambazo asili yao ni vitenzi ni kwa sababu vinachukua tu sifa, ni vitenzi naam, lakini vinachukua tu sifa ya kuwa nomino kutegemea jinsi ambavyo, moja, nomino hizi zimetumika katika sentensi, na pili, huwa zinaambisha kiambishi kuu mwanzoni. Kwa mfano, ukisema kwamba kunadi bidhaa kulivutia sana, kunadi, ile neno kunadi, kucheza, endapo maneno kama hayo, kunadi, kuimba, kucheza, kuruka, endapo zimetumika mwanzoni mwa sentensi, msikilizaji fahamu kwamba nomino hizo ni nomino za vitenzi jina. Kwa hivyo nimesema asili yao ni vitenzi na itakuwa tu nomino kutegemea jinsi nomino hizi zimetumika katika sentensi, na jambo la pili itategemea jinsi ambavyo nomino hizi pia zimeweza kufanya nini? Kuambisha kiambishi kuu mwanzoni mwao. Kuambisha ni kuongeza kiambishi kuu mwanzoni mwao. Kuna nomino za dhahania. Nomino za dhahania nazo ni nomino ambazo zinataja vitu visivyoweza kushikika ama vitu ambavyo haviwezi kuonekana ama vitu ambavyo haviwezi kunusika, ninayewezi ukanusa, ama vitu ambavyo hata haviwezi kufanya nini? Kuonjeka. Kwa hivyo huwezi ukaonja, huwezi ukaona, huwezi hata ukasikia na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nomino hizi tunaita nomino za dhahania, na tunasema dhahania kwa sababu nomino hizi zinatokana na dhana tu. Sijui kama tunaelewana, zinatokana na dhana. Nomino hizi ni nomino kama vile mifano tu, ni kama vile ulafi, ubinafsi, uroho, usingizi, upole, werevu, ugonjwa, neema, huruma, uzalendo na kadhalika. Kwa hivyo nomino hizi tunaita nomino za kunradhi, nomino za dhahania, kwamba zinatokana na dhana. Aina ya nne ya nomino tunaziita nomino za pekee ama nomino za kunradhi, Nadhani nimejirudia. Kuna nomino za wingi. Nomino za wingi nazo ni nomino ambazo zinapatikana katika hali ya wingi tu, havina umoja, havina umoja. Na nomino hizi za wingi huwa sifa yao ya kwanza ni kwamba, kwanza nimesema nomino za wingi zinapatikana tu katika hali ya wingi. Jambo la pili, nomino za wingi nazo ni nomino ambazo huwa haviwezi vikahesabika, haviwezi vikahesabika. Kwa hivyo ni nomino za wingi. Nitawapa mifano. Kwa mfano, unapozungumzia manukato, mate, mafuta, maji, marashi, mawaidha na kadhalika. Nomino hizi huitwa nomino za wingi. Kwa sababu gani? Nimetoa sifa mojawapo, nimesema nomino hizi zinapatikana tu katika wingi, na jambo la pili, nomino hizi huwa haziwezi zikahesabika. Aina ya tano ya nomino, kuna nomino za jamii ama nomino za makundi. Huitwa nomino za jamii ama pia huitwa nomino za makundi. Nomino za jamii ama nomino za makundi, tuweze kuelewa kwamba nomino hizi ni nomino ambazo zinapatikana katika makundi. Kwa mfano, ukizungumzia ufefe wa mahindi, kwa mfano mahindi, unaweza ukasema ufefe wa mahindi. Kama ni ndizi, unaweza ukasema chane ya ndizi ama mkungu wa ndizi. Vile vile kwa watu, unaweza ukasema lufufu ya watu, sisisi ya watu, kaumu ya watu, umayamaya wa watu, umati wa watu. Tunaweza tukasema pia kwamba baraza la wazee, tunaweza tukasema wingu la nzige, tunaweza tukasema safu ya milima, tunaweza tukasema kipeto cha barua, tunaweza tukasema pia kikoa cha waimbaji, tunaweza tukasema kidani cha almasi ama kidani cha dhahabu, tunaweza tukasema pia kipini cha dhahabu, tunasema shungi la nywele, tunasema dhurea ya nyota, dhurea ya nyota, tunasema kikataa cha shamba, tunasema kamati ya uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nomino hizo ni nomino ambazo tunaziita nomino za makundi ama nomino za jamii. Mwisho, kuna nomino za kawaida. Nomino za kawaida kama vile neno tu inataja watu au vitu vya kawaida, vitu ambavyo vinaonekana kwa umbile tofauti tofauti. Unaposema mara nyingi utapata kwamba nomino hizi ukitaja moja inaibua swali. Kwa mfano, niitie mwalimu, lazima nibainishe mwalimu yupi. Niletee dawati, dawati lipi? Nipe soda, lazima nitasema ni soda ipi. Kwa hivyo hizo ni nomino za makundi. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, nimefurahi sana kuwa nawe alasiri ya leo, kumradhi. Naomba Maulana aendelee kuwa nawe mahali ulipo na tuweze kutangamana kwenye kipindi hiki Uketo wa Kiswahili. Lakini naomba kwamba uweze kuponyeza kidude hicho Ili tuweze kutangamana mara kwa mara. Kwa hivyo pale kwa subscribe, naomba ukaponyeze kile kidude, alafu tuweze kutangamana kwenye kipindi hiki, kipindi Uketo wa Kiswahili. Kumbuka kwamba umuhimu ama madhumuni ya kipindi hiki ni kufunzana tu, kuelezana tu. Waswahili wanasema ukiujua huu na huu hujui. Na kutakia mchana mwanana, usiku mwanana baadaye, hadi tutakapokutana kwenye kipindi cha pili ambacho huenda ikawa ni kesho, ambapo tutaweza kuangazia aina ya pili ya maneno, ambapo tutaweza kuangalia vivumishi. Kumbuka kwamba kipindi hiki kinalenga wanafunzi katika shule ya upili, shule za sekondari na hata wakereketwa umma kwa jumla ambao ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili, wangetaka kufahamu, kuwa na maarifa mengi kuhusiana na Kiswahili. Asanteni sana. Naitwa Ustadh Kamunai, kipindi Uketo wa Kiswahili.